Ni ishara tosha kuwa hali haikuwa hali kwa mbunge wa Nyatike Edick Omondi Anyanga alipofika langoni kwake eneo la Karen jijini Nairobi usiku wa jana pale aliporipotiwa kuvamiwa na majambazi wanne. Genge hilo linasemekana lilipata kufika nyumbani kwake awali kisha baadaye kumvamia na kumwacha na majeraha ya mtutu wa bunduki aina ya AK47 kulingana na waziri wa usalama Joseph Nkaissery.
The honorable member of parliament was never shot, but he was hit with a butt of an AK-47 on his head. And so the honorable members, as I'm talking to you, was released from hospital. He's at home now and is out of danger.
Anyanga ambaye ametolewa hospitali ya Aga Khan jijini Nairobi jioni hii leo ameripotiwa kuibiwa shilingi 200,000, simu za mkononi na mali nyingine. Ikijulikana kuwa visa dhidi ya viongozi wa kisiasa vimeongezeka majuzi, Nkaissery akieleza kuwa mikakati kabambe tayari ipo.
You cannot isolate and say this affect elected leaders. All Kenyans are affected by criminal gangs.
Polisi hata hivyo hawajaweza hadi kufikia sasa kutegua kitendawili cha uvamizi huo wa Anyanga. Alex Kubasu, Nipashe Wikendi.